Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 29 mwezi ni wa 12, tukiwa tumebakiza siku moja tu kuweza kukaribisha mwaka mpya. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hapa mezani tunaanza kufungua kurasa kabisa la gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, asubuhi ya mapema imo mubashara kabisa tarehe 29 mwezi wa 12, kurasa zake za mbele natujuza kwamba mbona Mbombo, hiyo ni Mbombo anasema nakuja simu ya Tuisila huyo Kisinda ya mpagawisha ahidi mabao 20 ya Fasta. Mbombo huyo asema nakuja simu ya Tuisila Kisinda ya mpagawisha ahidi mabao 20 ya Fasta. Okay, katika dirisha dogo usajili, dirisha dogo la usajili linafunguliwa ni Januari tarehe 15 mwakani. Msimu wa dirisha dogo unafunguliwa Januari tarehe 15. Katika big mechi leo Jumanne ni Man United vs Wolves ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Okay, hapa katika EPL kesho Jumatano ni Newcastle vs Liverpool ambayo game nayo itapigwa saa 5 kamili usiku katika viwanja vya Stadiums. Okay, hapa chini habari picha inasema kwamba bao 5 za katisha sikukuu Platinum. Simba vs Platinum. Yasema bao 5 za katisha sikukuu za Platinum. Mkude naye apigwa stopu Simba. Huyo ni kiungo huyo Jembe amesimamishwa Msimbazi kutokana na sababu ya nini. Ukizama ndani unapata hiyo taarifa ya huyu bwana Mkude ama Nungu Nungu kuweza kusimamishwa huko katika klabu ya Simba Sports Club. Okay, hapa sema kwamba dalali huyo wasema mkichinja sikubali. Huyo dalali asema mkichinja sikubali. Msola naye asema subiri mziki zenji. Okay, hilo ni gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hapa mezani pia tuna gazeti la Mwananchi. Mwananchi upande wa habari inasema kwamba miili ya familia iliyoteketea Tanga yazikwa mkoani Kilimanjaro. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 6. Gazeti la Mwananchi hapa bado tunalo, inatujuza kwamba simulizi ya aliyeibiwa mtoto akiwa kanisani achukuliwa na muumini aliyejenga mazoea naye tangu akiwa mjamzito. Polisi nao wamnasa baada ya wiki 2 akiri kuhusika. Okay, naam. Hapa chini nasema kwamba wachongea bodi ya mji mkongwe kwa Rais Mwinyi. Waichongea bodi ya mji mkongwe huko kwa Rais Mwinyi huko Zanzibar baada ya hilo jengo nalo kuweza kubondoka. Mkurugenzi aliyetenguliwa na JPM aeleza ya moyoni ni yapi. Ukizama ndani utaupata huo taarifa kiundani zaidi. Huku napo kwenye habari, mazishi ya Askofu Banzi kufanyika leo. Mazishi ya Askofu Banzi kufanyika leo. Kwenye habari napo inazidi kutujuza, nasema aliyeripoti COVID-19 uhaini jela kwa miaka 4. Okay, hiyo ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba makosa ya Simba kuibeba IFFC. Okay, Basata nayo imepongeza kamusi ya sanaa. Okay, inapendeza. Tuchane gazeti, tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha nini siku ya Jumanne ya leo? Kurasa zake za mbele inatujuza kwamba waziri aingilia kati kilio bando na vifurushi. Hiyo ni waziri aingilia kati hicho kilio cha bando na vifurushi. Vimekuwa vya juu na ile kuweza kujiunga pasina wewe kutaka kujiunga, ujikuta umeshaunganishwa katika huduma ambayo Paswa wala hukutarajia kuweza kujiunga. Huku napa kwamba JPM amtumbua mkurugenzi akiwa safarini. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Abiria mikoani wahangaika kurudi Dar es Salaam, na hiyo taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Naam. Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Messi ataja siku ya kuondoka Barcelona. Messi ataja siku ya kuondoka Barcelona. Okay, hapa kama 7 achefuka Simba, asema lawama zote za bebeshwa yeye, wachezaji wake wasiingiwe kwa sababu wananipigania timu. Huku nini, ukizama ndani utapata taarifa zaidi ya huyo 7 kocha wa Simba Sports Club. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba maduruli ardhi Nyangao Dead Igunga. Okay, TCRA kuchunguza vifurushi vya simu. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Kassim Majaliwa akabidhiwa madarasa 14 na ofisi. Okay, naam. Hapa chini nasema kwamba Dr. Mwinyi kuunda tume kuchunguza mji mkongwe. Hiyo ni Dr. Mwinyi kuunga tume kuchunguza mji mkongwe. Okay, nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 2. Naam. Habari Leo upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba nahodha Gor Mahia aomba radhi. Huyo ni nahodha wa Gor Mahia aomba radhi, na hiyo taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 22. Huko nako Baka Messi ataka kucheza Marekani. Okay. Aha. Okay. Sven 97 awaijia juu viongozi wa Simba. Huyu ni kocha wa Simba Sven awaijia juu viongozi wa Simba. Huku nako Bashungwa ataka wasanii kuuza utamaduni nje. Huyo ni waziri Bashungwa ataka wasanii kuuza utamaduni nje. Serikali nayo yajipanga kurudisha timu za taifa kwenye chati. Okay, hilo ni gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Tuangalie gazeti la Jiji. Rajiji kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba sakata la vifurushi bando, Dr. Ndugulile atoa miezi 3 kwa TCRA, aagiza uchunguzi wa malalamiko ya wananchi. Pia asema Watanzania sio wajinga, avunja ukimya. Taifa leo pia utaipata katika ukurasa wa 3. JPM atengua uteuzi wa DED uko Igunga. Naam, gazeti la Jiji tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ronaldo awa mchezaji bora wa karne. Taifa leo pia kindani utaipata katika ukurasa wa 23 katika gazeti lako ili la Jiji. Hapa napo nasema kwamba Kaze apiga hesabu kuivaa Prisoni. Hiyo ni striker huyo wa Dar es Salaam Young African, apiga hesabu kuivaa Tanzania Prison. Na huku napo 7 apiga mkwala wakosoaji. Okay, naam. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kazi zinaendelea na JPM. Tumejenga daraja Kigongo Busisi kuokoa maisha ya watu. Huyo ni JPM asimulia alivyonusurika kifo kwa kukataa kupanda mashua baada ya kivuko kuharibika. Atamka mkandarasi kufanya kazi usiku na mchana ili likamilike haraka. Amtumbua mkurugenzi huko Igunga. Okay, huko nako Kassim Majaliwa apokea vyumba 14 vya madarasa huko mkoani Lindi. Okay, akasema miaka 20 jela kumuingizia mtoto vidole sehemu za siri. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Tanasha ampoteza Zari. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa chini ya habari picha tunamwona Francis Chota Chama Mwamba Rusaka, huyo asema Simba bado hakijaeleweka. Okay, Kazabuti kocha Simba awakaripia, wanasema wachezaji. Aha, lazima uwe mkali kidogo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele siku ya Jumanne inatujuza kwamba Rais John Pombe Magufuli amtumbua mkurugenzi juu kwa juu, ni kutokana na tuhuma za kujitawalia ardhi ya wananchi, ni pamoja na ubadhirifu wa fedha za maduhuli ya serikali. Aliwahi kuonywa. Okay. Naam, Rais naye Mwinyi awahakikishia viongozi wa dini ushirikiano. Hapa chini nasema serikali yatoa miezi mitatu sakata la bando na vifurushi. Okay, gazeti la Majira hapa tukiliangalia kurasa zake za mbele natujuza kwamba Sven, wachezaji wangu wasiguswe, awaijia juu mashabiki wanaokosoa wachezaji, nidhamu ya mponza Mkude. Okay, hiyo ni Jonas Mkude ama nungu nungu aweza kuwekwa kwanza kidogo kwenye kikaango. Okay, gazeti la Uhuru kurasa zake za mbele hapa leo natujuza kwamba Rais Mwinyi asema lazima nembo haiba ya mji mkongwe irejeshwe. Okay, serikali nao yajipanga kuchukua uamuzi mgumu kunusuru hifadhi ya Ngorongoro. Huku nako TAKUKURU ya wanasa watuhumiwa wawizi mamlaka ya bandari waliokamatwa Mwanza na Kigoma tayari wameshafikishwa kotini. Wengine waomba kurejesha fedha wanazotumiwa kuzitafuna. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, Rais Magufuli ampiga chini mkurugenzi mtendaji huko Igunga. Okay, naye Dr. Ndugulile atoa miezi mitatu TCRA kumaliza kero za vifurushi vya simu. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Dar es Salaam Young African kutinga 2021 kibabe. Okay, jadi kuja na mpango kazi. Jadi kuja na mpango kazi. Okay, 43 pointi za Yanga Sports Club katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara zaifanya Yanga kutinga 2021 kibabe kifua mbele. Okay, Simba nayo yatolea macho mabilioni kafu. Okay, tuchane gazeti tuangazie The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba Zanzibar to create protection fund for historical stone town. Okay, AFDB takes step to accelerate cellular economic in Africa. Okay, JPM fire Igunga deads over montage complaints. Okay, na The Echo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba João Felix is the Blacks. Aha, João Felix is the breakers. Okay, Barcelona is my life. That is Lionel Messi said that. The Citizen lenye kurasa zake za mbele inatujuza kwamba all eyes now on readers as EAC cash crisis bites, with the EAC about to burn the second half of the 2020 up to 2021 financial year without an approved budget. Following for failed attempt, ill speaker says the head of state has the power to interview and approve the 97.6 US pound stored expenditure plan story. That story you can get on page 2. Okay, expenditure plan. Okay. Aha. Zanzibar to set up Stone Town Fund after House of Wonders collapse. Okay, The Citizen kurasa zake za nyuma pena tujuza kwamba Bocco regains fitness as Morrison yet to join squad. Okay, na ndugu mpenzi na maji Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliokuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne kabisa, asubuhi na mapema hapa mubashara unakuwa unapata haya magazeti hapa hapa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na bila kusahau nyuma kwenye back voice niko na Mama P. Mama P hapa anaweza kusimamia sekta nzima ya makeup na kuweka kamera ziweze kuwa sawa na sahihi na sambamba. Basi natakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.